Na mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa mahali popote pale ulipo mzima na unaendelea vyema. Karibu sana. Hii ni Dunda TV Official, mtandao ambao unawika kote Kenya kwa taarifa kemkem na za kutajika kabisa pamoja na mahojiano. Hata hivyo, sehemu hii ambayo niko sasa hivi ni sehemu ambayo inakwenda kwa jina Mazingira Beach. Ni ufuo ambao kwa kweli ni ufuo ambao umetulia, mambo yametulia na upepo unapiga tu vizuri, harufu ng'ari ng'ari ya miti inayopendeza kweli kweli. Hata hivyo ni zisaka saka talanta, na leo hii nimepatana na kijana ambaye ameweza kusafiri all the way kutoka sehemu za Kwale, kaunti ya Kwale, na amefika katika studio zetu ili kwamba tukaweze kupiga story moja mbili tatu na yeye. Pengine kijana wetu, karibu sana, na pengine kwa niaba ya mtazamaji, jina ni nani na unatoka wapi?
Majina yangu huwa nayawasilisha kwa njia hii.
Aha.
Majina yangu kamili nayasema bila nakshi. Naitwa Juba wa Ali, Ali ndo wakilishi. Na hapa nimewasili, Dunda TV ndo wakilishi.
Naam, asante sana mtazamaji. Hapo mimi sina sababu wala sina kitu chochote cha kuongezea. Amesema mwenyewe kabisa kwamba anaitwa Juba wa Ali, Msambweni ndiko anaishi na Dunda TV ndio wakilishi. Kijana, pengine kwa niaba ya mtazamaji, jina lako halisi ni gani?
Naitwa Ali Hamisi Juba.
Ali Hamisi Juba. Unatoka Msambweni, tumeweza kusikia. Nakwambia umenimaliza kabisa, sina maswali mengine ya kuuliza kwa sababu kila kitu umekisema. Turudi katika uanashairi wako kwa sababu sina sababu ya kuuliza unafanya nini. Wewe ni malenga.
Kabisa.
Tuanze, malenga, huu ushairi uliuanza lini?
Ushairi nilianza kutunga mashairi yangu mwenyewe nikiwa darasa la sita.
Darasa la sita.
Darasa la sita.
Shule gani ile?
Shule ya msingi ya Msambweni.
Shule ya msingi ya Msambweni, darasa la sita ukaanza wanashairi. Pengine ni kitu gani kiliweza kukusukuma ama kilikupa ule msukumo kwamba mimi lazima nikuwe malenga, mimi lazima kuna kitu ambacho kiliweza kukuvuta sana, kitu gani kile?
Kitu ambacho kiweza kunivuta mimi kwenye ushairi ama umalenga, kwanza nilivyokuwa standard 3 mpaka standard 4, 5, nilikuwa napenda sana kuyaimba mashairi ya watu.
Naam. Aha. Ah. Mashairi ya watu wanatunga, wewe unaimba tu.
Mi naimba.
Mm.
Nilikuwa napendelea sana nichukue vitabu vyenye ushairi niimbe.
Mm.
Sasa kufika darasa la sita kuna kitu kilinipatia msukumo na mimi nikasema kwa nini nisitunge mashairi ya kwangu.
Ndo hapo sasa ukaanza.
Nikaanza kutunga mashairi yangu mimi mwenyewe.
Naam.
Nijimbie mimi mwenyewe na niimbie na watu wanijue kama mimi pia naweza.
Ah. Naam, pengine yale mashairi ambayo unajihusisha nayo ni mashairi aina gani? Kwa sababu unafahamu fika kwamba kuna aina tofauti za mashairi. Kuna mashairi ya mapenzi, kuna mashairi ya kuburudisha watu na mashairi mengi tu. Pengine wewe mashairi ambayo unayapenda sana kuyatunga na kuyaimba ni mashairi gani?
Mashairi ninayopenda mimi kwa kweli ya mapenzi natunga, niko vizuri.
Mapenzi. Aha.
Ukija kwenye mashairi ya kuburudisha watu pia niko vizuri.
Aha.
Mashairi ya kusifu watu kama kwa mfano sherehe za harusi, sherehe za kisiasa, hizo pia nazo alkadhalika nafanya, niko vizuri.
Aha. Aha. Uko sawa.
Ya, niko vizuri.
Sasa pengine sijui kama mwelekezi ungependelea aweze kutuanzia na shairi gani. Naona mwelekezi anasema atupigie mahabuba kidogo yale mashairi ya mapenzi, alafu tutarudi tuendelea na mahojiano haya. Basi Juba, twende kazi.
Mapenzi ni soka tamu ukimpata mchezaji. Mapenzi ni nyimbo tamu ukimpata muimbaji. Penzi chakula kitamu kikipata mpikaji. Raha ya huba jamani umpate mahbubi. Raha upate hayuni aloridhika na wewe. Asiye purukushani na tabia za kiwewe. Raha upate mwendani aso tabia za mwewe. Raha ya huba jamani kumpata mahbubi.
Penzi silo la shuruti wala la kufosiana, penzi lililo la dhati liwe ni la kuelewana. Penzi si kuhongwa noti bali kusaidiana. Raha ya huba jamani, kumpata mahabubi.
Vizuri kweli kweli, shairi ambalo unapolisikiliza basi unapata ule mpwepwereko wa hisia za kimapenzi. Ni shairi ambalo limegusia mambo mengi, lakini turudi kwako Jubion. Shairi hili la mapenzi nimegusia katika beti fulani ukiweza kuzungumzia kwamba mapenzi siyo ya noti, bali mapenzi ni kubembelezana. Je, kuna kitu ambacho kilipelekea wewe kutunga hili shairi? Kwa sababu naamini kwamba utunzi huu huwa unategemea mambo ambayo yanatokea katika maisha yako. Je, kuna kitu ambacho kilikufanyikia, mwanadada fulani kakuchezea?
Ni kweli kabisa, katika utunzi huwa watu wanaenda na mfumo wa jamii, jinsi vitu vinavyotokea kule mitaani.
Naam.
Sasa na si wote wanaotunga kama ni mapenzi, kama ni kuumizwa, kwamba eti wameumizwa na mapenzi. Wao wengine wanatunga kwa sababu ya watu wengine walioumizwa.
Oho, kweli kweli. Kwa hivyo unasema you learn from others mistakes. Kwa mfano sasa mimi limenitokea, basi unalitunga kutokana na kile ambacho kimeni.
Kabisa.
Kwa hivyo haujadanganywa na mwanadada fulani kakudanganya kwamba anakupenda ilhali hana mapenzi yote na wewe.
Kudanganywa hiyo lazima, hata wewe na imani ushadanganywa.
Lazima. Oha, sawa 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 sawa. Ni shairi zuri kweli kweli, shairi la mapenzi hilo ambalo ameweza kuliimba Jubion Ally. Pengine swali lingine tuweza kukufahamu kwa makini, ushawahi perform mahali kokote mashairi yako haya, ama unatunga tu na kuyaimba mwenyewe kwa kitabu chako ukiimba nyumbani?
Kuperform nishawahi kuperform sehemu tofauti tofauti.
Naam.
Nishawahi kuperform kama sherehe za harusi.
Sherehe za harusi.
Nimeperform sana kwenye sherehe za harusi, kwenye sherehe za kisiasa. Na shuleni pia nimeperform sana pia.
Shuleni?
Shuleni.
Shule gani pale?
Shuleni nilivyokuwa shule moja kule Kilifi Township.
Naam, Kilifi Township.
Inaitwa Kilifi Township.
Aha.
Nimeperform sana kule wakati wa mikutano ya wazazi, wakati wa kwa pengine assembly zile.
Siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa.
Siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa alikuwa nikiwaburudisha sana wanafunzi wenzangu.
Naam. Inapendeza kweli kweli. Naam, sasa kunalo shairi ambalo amenigusia tu kwa kiduchu kwamba kunalo shairi la lugha ya kinyumbani. Pengine mimi sitasema lugha yake ya kinyumbani ni lugha gani, lakini hebu kwanza tuweze kulisikia shairi lenyewe, kisha baadaye mtazamaji nadhani utaweza kujijibia mwenyewe kama itakuwa ni la lugha gani ile, alafu baadaye tutaweza kulizungumzia kwa makini. Twende kazi.
Chikao kachana wiri ibo bakwe matsedzani sinia tele futari nyo mwezi wa Ramadhani wadzitia uhodari wa kusongeza sahani sigusiguye myangu wavunza tupa ya chai. Sigu sigu ya livaro kuchengwa yare atabu dzitamosira michoro dzibaha zuri ajabu ragulwa ko Morogoro madukani kwa Arabu. Sigu sigu ya livaro dzitamosi warisisa.
Naam, asante sana mtazamaji. Nadhani umeweza kulisikia kwa makini shairi hilo. Naamini kuna mmoja kati yenu pale hajaelewa kitu kile ambacho kimeweza kuzungumziwa katika shairi hilo. Pengine yuko hapa, hakuna haja kuandika na mate ili hali wino huko. Atueleze shairi hili linazungumzia nini hasa.
Ni kwamba shairi hili nililiandika kwamba ni jamaa fulani hivi alikuwa amealikwa kwa wakwe zake kufuturu.
Naam. Naam.
Ilikuwa ni ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa kufika pale jamaa ni mtu wa masifa. Anataka kufika pale, anataka aonekane yeye kwamba yeye amefika.
Naam.
Sasa katika ile hali ya kugusa hiki mara guse kile mara avute pale, yeye akaangusha thermos ya chai.
Aha. Akaangusha thermos ya chai.
Sasa akawa
Na nimesikia pale ukitaja kwamba thermos yenyewe ilikuwa imenunuliwa Morogoro, Tanzania.
Morogoro Tanzania kule, maduka ya Waarabu. Sasa akafanya mambo kwa mambo ndo.
Akafanya mambo kwa mambo. Asante sana. Shairi zuri kwa kweli mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Ni shairi la lugha ya kinyumbani.
Kidigo ni moja kati ya zile jamii tisa za Kimijikenda.
Za Kimijikenda, kabisa.
Naam, lugha tamu kweli kweli, inafurahisha na kupendeza sana. Pengine tukitamatisha, pengine uko na salamu na ujumbe kwa mtazamaji ungependa kuweza kumwachia katika safari yako ya uanashairi, ujumbe mmoja tukimalizia.
Kwanza kabisa niwashukuru Dunda TV kwa kuni host hapa, kwa kunifanyia interview.
Karibu.
Niwashukuru sana. Alafu shukrani zangu za pili ziende kwa my bro Willo Mago akiandamana na Kibz Africana, maana nisingejulikana huko mpaka nikafika hapa, ni hao watu wamenitoa. Na pia nisingeweza kumsahau aliye mama mgombea wa eneo bunge la Msambweni, Mama Marere wa Mwachai. Pia nakupongeza sana kwa kunishika mkono katika kazi yangu hii. Shukran.
Asante sana mtazamaji. Hapo alivyosema amesema yote. Hata hivyo, bila shaka si mashairi peke yake ambayo anajihusisha nayo, kunayo mambo mengi ambayo anajihusisha nayo, lakini kwa sasa tumeonelea tuweze kuangazia tu mashairi, ila naamini kunayo siku ambayo pia tutamrudisha tena ndani ya Dunda TV ili kwamba tuweze kuangazia zile talanta zingine ambazo yuko nazo. Kutoka hapo naitilia kikomo tu, nitoe shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji ambaye umesimama nasi kidete kuanzia 0 mpaka tumefika 9. Imesalia moja tutinge 10. Hata hivyo tunahitaji msimamo wako uweze kuwa nasi katika kila jambo ambalo tutakuwa tunaliangazia. Shukrani za dhati kwako wewe ambao umeweza kuchagua kuwa na sisi. Mpiga picha amekuwa ni Mark Masha pamoja na wote ambao wanafanikisha video hizi pamoja na mahojiano. Jina langu naitwa Jimmy Mambo, kama kawaida Jimmy Mambo ndio jina langu. Endelea kusubscribe katika mtandao huu wa Dunda TV. Kutoka kwangu nasema asante sana.